Ndugu zangu, niruhusuni nami niungane nanyi kuleta hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mheshimiwa Thobias Andengenye, ambaye yeye ndo alistahili kuwepo hapa, lakini kwa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake, ana shughuli nyingine, mimi nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Kigoma. Ndugu zangu, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa ukarimu, mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, kutuwezesha sisi kuwa na afya njema na kukutana siku ya leo hadhimu kwenye hafla hii ya kusaini mkataba na mshauri mwelekezi wa michoro usanifu, msimamizi wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Kigoma. Napenda pia kuishukuru na kuipongeza management ya chuo kwa jitihada nyingi zinazofanyika, tena zimefanyika kwa muda mrefu na sasa zinaendelea hata kuweza kufikia siku hii ya leo, siku muhimu, siku adhimu sana ya kihistoria kwa maendeleo ya elimu ya juu na afya kwa wananchi wa Kigoma na taifa zima kwa ujumla. Kwa dhati kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutukumbuka wana Kigoma kwa kuanzisha miradi mbalimbali inayolenga kuinua na kukuza uchumi ikiwa ni pamoja na kuboresha ustawi wa jamii, hasa miradi mikubwa, na mradi huu nikiwa sehemu ya miradi ambayo italeta heshima katika mkoa wetu. Maana mradi huu ni kielelezo tosha kuona jinsi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anavyojali maendeleo ya wananchi wake wote kwa kutuletea chuo kikuu cha kwanza hapa mkoani kwetu Kigoma na kuamua chuo kiwe Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Chuo hiki kitatatua changamoto za elimu ya juu pamoja na huduma za afya hapa mkoani. Kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi ni chuo kikongwe na chenye hadhi kubwa hapa nchini na kimataifa katika utoaji wa mafunzo, tafiti na huduma za afya. Hivyo kuwepo tawi la chuo kikuu hiki hapa mkoani Kigoma ni chachu kubwa ya maendeleo kwa mkoa wetu.
Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwahakikishia wana Kigoma lakini pia Watanzania wote kwamba leo hii tunakwenda kusaini mkataba huu wa ujenzi wa chuo hiki cha tiba cha Muhimbili katika mkoa wa Kigoma. Hii kulikwenda kufungua ukurasa mpya, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia na amedhamiria kuhakikisha kwamba anafikia ndoto hizi za wana Kigoma, ndoto hizi za Watanzania kwenye eneo hili, kwamba sisi kama sehemu ya watendaji watekelezaji tutakwenda kulisimamia hili, na Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo pale amenihakikishia kwamba kila kitu kiko vizuri na wataalamu wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wahalifu wa Tanzania na wana Kigoma wote kwamba leo hii tutakwenda kusaini mkataba huu, na mara baada ya kusaini mkataba huu kila kitu kitakwenda kama kilivyo. Kwa hiyo ni maombi yetu kwamba kila mwana Kigoma awe tayari kutoa ushirikiano unaohitajika kwa wakati, lakini pia kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Chuo kinakuja kujengwa hapa Kigoma. Hatutegemei kama kuna vibarua wengi watatoka nje ya Kigoma, maanake kazi hizi tunategemea zitafanywa na wana Kigoma. Kwa hiyo watoe ushirikiano unaohitajika kwenye kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakamilika kwa wakati.
Naitwa Apolinary Kamuhabwa, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, tuko hapa leo kwa tukio la kusaini mkataba baina ya chuo na mshauri elekezi kwa ajili ya kubuni ile miundombinu ya kampasi ya chuo hapa Kigoma, lakini vile vile kuandaa nyaraka muhimu kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi. Kama alivyoeleza Rasi ni kwamba uanzishwaji wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili hapa mkoani Kigoma Ni maamuzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mikoa ya Tanzania wanapata fursa za elimu ya juu, lakini kikubwa kwa sababu sisi ni chuo cha afya, vile vile sasa inaenda katika kuboresha upande wa afya kwa wananchi, lakini kama chuo kikuu jukumu letu kubwa vile vile ni kufanya tafiti. Kwa hiyo hii vile vile inaenda kuboresha tafiti na kuleta majawabu ya zile changamoto ambazo wanazipata wananchi kusudi kutafuta suluhisho. Kwa hiyo serikali ilishatoa fedha kwa ajili ya mradi huu, na nishukuru sana, tangu kutolewa idhini hiyo tulikuja mkoani Kigoma tukakutana na serikali ya mkoa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukawa na mikutano mbalimbali mpaka eneo likapatikana ambako itajengwa hiyo kampasi. Kwa hiyo tayari hati miliki ya ile eneo, title deed ipo ya ile eneo. Lakini vile vile katika mikutano yetu kuongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yale maandalizi ya awali, kwa mfano unapojenga kampasi kutahitajika miundombinu mingine, kutahitajika barabara, kutahitajika umeme, kutahitajika maji. Kwa vikao tulifanya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alishatoa maagizo kwa taasisi zinazohusika na masuala hayo kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa tayari kuhakikisha kwamba sasa ule ujenzi unavyoanza haukwami kwa sababu yeyote. Kwa hiyo tunashukuru sana mkuu wa mkoa na watu wake kwa kutuhakikishia hilo, na tumeliona maandalizi tayari yameshaanza. Lakini vile vile nishukuru, tumekuja hapa Kigoma, vile vile mkuu wa mkoa alishatupa ofisi hapa ya kuanzia kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo tuna ofisi hapa ambayo tunafanyia kazi kama maendeleo, wakati sasa tunaenda kujenga ofisi kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo tayari tuko vizuri, tunajisikia tuko nyumbani na kazi zinaenda. Sasa katika pale chuo kikuu Muhimbili kama unavyojua makao yake makuu tangu mwaka 63 ni pale jirani na hospitali ya taifa Muhimbili. Tuna ekari 20 pale. Lakini tangu mwaka 2006 serikali ilitoa eneo pale Mloganzila, tuna ekari 3800. Kwa hiyo tulikuwa na kampasi mbili, kampasi ya Muhimbili na kampasi ya Mloganzila. Sasa kuanzia mwaka jana tuna kampasi ya tatu ambayo ni Kigoma. Kwa hiyo sisi kama chuo tunajua tuna kampasi tatu. Sasa kampasi zile mbili za Muhimbili na Mloganzila tayari miundombinu imeshajengwa na mingine inaendelea. Sasa kwa Kigoma ndo tunapoanza. Kwa hiyo tunapoanza kama kampasi ya chuo hapa katika ile design na michoro itakuwa ni kampasi kamili ya chuo. Kwa hiyo tutakuwa na programu za mafunzo, kuna kamati zimeshaweka kuainisha ni programu gani zianze, nyingine zitakuja baadaye, programu za mafunzo. Lakini kama nilivyosema, tuna jukumu kubwa sana la kufanya tafiti. Tumeanza kuainisha ni tafiti gani tutakuwa na outreach programs, tafiti gani tutafanya. Lakini sisi kama chuo cha afya, darasa letu kubwa ni hospitali. Kitabu chetu kikubwa ni mgonjwa. Kwa hiyo tunatarajia sana kutumia hospitali ya mkoa katika kutoa mafunzo, lakini kwa habari njema ni kwamba vile vile Wizara ya Afya wanaanzisha hospitali ya kanda, na ukienda kwenye eneo tulikabidhiwa tumepakana nao pale, na taarifa nilipata leo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwamba na wenyewe wako kwenye hatua kama za kwetu za kudesign haya majengo ya hospitali. Kwa hiyo hii ni habari njema kwamba tunaanzisha chuo ambacho lakini na miundombinu ya kufundishia hasa hasa hospitali itakuwepo.